Unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili mwanzo tena mwisho, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Yes, Lord, yes, Lord.
You deserve the glory and the honor. Lord, we lift our hands in worship as we lift your holy name. You deserve the glory and the honor. Lord, we lift our hands in worship as we lift your holy name. For you are great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. For you are great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. You deserve the glory and the honor. Lord, we lift our hands in worship as we lift your holy name. You deserve the glory and the honor. Lord, we lift our hands in worship as we lift your holy name. For you are great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. For you are great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. You deserve the glory. You deserve the glory and the honor. Lord, we lift our hands in worship as we lift your holy name. You deserve the glory and the honor. Lord, we lift our hands in worship as we lift your holy name. For you are great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. For you are great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. For you are great,
Wa ukoo wa kwako ni nani? Je, mwanzilishi wa ukoo wa kwako ni nani? Kila mtu alitoka mahali, na mahali alitoka kuna mwanzilishi, the founder, the originator of the clan. Kuna mtu mmoja akaanzisha ukoo wa kwako. Ukoo ni kama mti, ni kama mbegu. Mbegu mbaya inaashiria dini mbaya na matunda itazaa mabaya. Mbegu nzuri ikipandwa inaleta mti mzuri na matunda yake yatakuwa sawa sawa. Kwa hivyo mpendwa, nataka tuelewe mwanzo mwanzo, kabla hatujazama katika ujumbe huu, ya kwamba ukoo wa kwako kuna mtu aliyeanzisha, na usipoelewa makusudio ya yule mtu akaanzisha ule ukoo, itakuwa shida sana. Kuna mambo mane ambao mwanzilishi wa ukoo anakuwa nayo. Jambo la kwanza, lazima kuwe na mtu ambaye ni mwanzilishi wa ukoo, mwanzilishi wa ukoo. Jambo la pili, lazima kuwe na miungu ya ukoo, miungu ya ukoo. Jambo la tatu, lazima kuwe na madhabahu ya ukoo wa kweli. Usiniambie sisi hatuna, ni wewe hujui, lakini iko madhabahu ya ukoo na mahali umezaliwa. Jambo la nne, lazima kuwe na maagano, covenant za kuanzisha ukoo ule. Kwa hivyo kuna mambo mane ambao mwanzilishi wa ukoo lazima apate kupitia ili ukoo ukazaliwe au ukaanzishwe. Ni hayo mambo ambayo nimetaja, na kuomba unifuate vizuri sana, kwa sababu kati ya yale mambo nne nitakuonyesha Biblia mtu mmoja ambaye alianzisha ukoo wake na makusudio yale yote, maelezo ile nitakuonyesha yamo pale pale. Na kile nataka uweke katika akili zako ya kwamba makusudio, mpango wa mwanzilishi ukoo wa kwako ni ya muhimu sana, kwa maana ikiwa alikuwa mwabudio shetani, miungu sio Mungu wa Mungu aliye hai, jamii ile iko na maagano ya shetani, iko na miungu ya shetani, iko na madhabahu ya shetani, mikataba, maagano yote ya shetani. Utafanya kazi nzito sana kupigana ili ujiokoe wewe na watu wako kutoka ukoo ule. Ikiwa mwanzilishi alikuwa mtu wa Mungu, uko na yote ya baraka kwako ambayo ni ya Mungu, ila tu na wewe usije ukajitia katika dhambi, utaondoka katika ule ukoo wa kubarikiwa na wahaki, na utaingia katika hali ya kuteseka katika magonjwa, maradhi, usherati, uzinzi na mambo mengine ambayo hufinyilia watu. Kwa hiyo ni ya muhimu sana wapendwa, siku ya leo ndio nimesema nataka tu Roho Mtakatifu akomboe watu siku ya leo. Shadabakiyalabashakoza. Oh, rababushikara. Nataka tusome Biblia katika Mwanzo 8:20-21. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. 21. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha.
Bwana akasema moyoni, sitalaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Ori barabara. Twaona hapa huyu ni Nuhu baada ya gharika ya maji. Mungu alimwarifu akampatia maagizo na maelezo jinsi ya kutengeneza ile safina. Ni Mungu akampea vipimo vyote. Na kwa nini Mungu akataka kuokoa Nuhu na jamii yake na wanyama wawili wawili? Kwa sababu dunia watu walikuwa wamewasi kwa Mungu. Walikuwa hawamtaki, hawamsikii Mungu. Kulikuwa na uasi mwingi sana katika dunia. Kulikuwa na vitendo vibaya sana. Basi hapa Mungu akaona kupitia Nuhu aanzishe ukoo mmoja ambao mwelekeo wake, msingi wake utakuwa wokovu. Ambia jirani yako, makusudio ya Nuhu, ukoo wa Nuhu ni wokovu. Tutie sauti wapendwa, makusudio ya Nuhu ni wokovu. Hayo ni bora. Kwa hivyo Nuhu akajenga safina kulingana na vile Mungu alivyomwelezea. Na kwa hakika jamii yake yote ikaingia watu 8. Wanyama wawili wawili wakaingia. Na nataka tu nikuonyeshe vile ilivyo. Nuhu akajengea Mungu wake madhabahu. Nuhu akajengea Mungu wake madhabahu. Kwa hivyo Nuhu alijenga madhabahu. Ukoo kupitia wokovu na akajenga madhabahu. Akajengea Mungu wake. Jambo la pili, Nuhu, Mungu akamwambia utakuwa wewe ndiye utaendesha ukoo huu. Kwa hivyo yeye ndiye founder. Pointi ya pili. Pointi ya tatu, makusudio au purpose ya ukoo huu ni wokovu, salvation. Na ya mwisho, kukawa na maagano Nuhu na Mungu wake. Maagano gani? Mungu akamwambia, kwa hakika kwa vile umenitendea mazuri, umenitii, ukajenga safina, ukaingiza wanyama wawili wawili mpaka watu wako wa jamii yako, na kwa hakika siku ya mwisho wakati gharika imekwisha, ukakauka, umenitengenezea madhabahu na ukaweka dhabihu. Mungu hapo akafurahia, akasema sitamaliza mwanadamu tena, ijapokuwa ni mwovu. Nitaweka rainbow, upinde ule ule unaonekana kama ishara mimi na wewe ya kwamba sitamaliza mwanadamu tena na gharika ya maji. Kwa hivyo mambo manne yamepatikana katika yule mwanzilishi wa ukoo ambaye ni Nuhu. Hakuachia hapo. Hapo hapo mstari wa 9 akaachilia ahadi, promise kwa Nuhu na uzao wake. Akamwambia nini? Mungu akabariki Nuhu na wanawe, akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Hebu nirudie mstari wa kwanza hapo. Mungu akambariki Nuhu na wanawe, akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkajaze nchi. Kukawa na ahadi kutoka kwa Mungu ya kwamba Nuhu, wewe umebarikiwa na uzao wako, watoto na watoto wa watoto wako, na baraka zile wamebarikiwa nazo, zaeni sana mkaongezeke, mjae katika nchi.
Mstari wa pili akaelezea Mungu kwa Nuhu, kila mnyama wa katika nchi atawaogopa na ninyi na kwa hofu, na kila ndege wa angani pamoja na vitu vyote vilivyojaa katika ardhi na samaki wote wa baharini vimetiwa mikononi mwenu. Tuachie hapo. Mungu akampatia Nuhu mamlaka juu ya wanyama wote, ndege wa hewani, vitambaavyo vya miguu nne, vyote akapewa na Mungu. Na mstari wa 3 kusoma hapo, twaona Nuhu akapewa viwe chakula kwake. Kinyume ya baraka hizi ambazo Nuhu amepatiwa, ndio inakuwa na mtu ambaye anakuwa na madhabahu mbaya, madhabahu ya shetani. Inakuwa kinyume. Mungu akaambia Nuhu, wewe umebarikiwa. Upande ule mwingine wa wale ambao madhabahu yao ni ya shetani, wao wamelaaniwa. Nuhu akaambiwa muongezeke, na wao wa madhabahu wengine ya giza na wao wapungue kupitia magonjwa na maradhi na kisirani, wanapungua pungua. Wakianzisha business haiendelei. Wanyama walitiwa hofu mbele ya Nuhu. Wanyama watakuwa wakikumaliza maliza yule mtu ambao katika madhabahu hiyo nyingine. Shida inakuwa katika upande ule mwingine wa madhabahu hiyo nyingine. Lakini wale ambao wako katika upande wa Nuhu wanakuwa wengi, mzaane mjaze nchi, wale wanakuwa few, wanakuwa wachache. Nataka usikie jambo hili, pointi hii, na uitilie maanani sana. Maagano ya ukoo wa kwako ndio inakuleta wewe uwe nini, uwe nani katika society. Maneno ya maagano ambayo founder, mwanzilishi wa ukoo wa kwako, alinena na Mungu aliye hai au miungu, ndio inakufanya wewe uwe nani katika society. Unaweza kuwa mtu ambaye amebarikiwa sana kwa sababu mizizi yako inatoka wapi? Msingi wako ni nini? Msingi wako ni nani? Kuna mtu najua jamii yake vijana watatu walikuwa jambazi sugu na wote waliishia bunduki. Watatu, sio siku moja, mmoja baada ya mwingine, kwa sababu msingi wa jamii hii ya ukoo huu, mwanzilishi founder alikuwa yeye jambazi. Hujaisikia mama ni mwizi, baba ni mwizi, mzaliwa wa kwanza, wa pili mpaka kitinda mimba, wote ni jambazi, wezi, kuku wakibizana na watu katika kijiji, maduka ya watu kuvunja, kila kitu, mahindi kung'oa katika shamba, kila kitu ni wezi, jambazi. Familia yote wakichikwa kupelekwa kwa chifu au police station, wanakutana humu wote, baba, mama, kijana, mtoto, hata wake wale ambao wameoleka katika lile boma wanaambukizwa, wanakuwa majambazi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya madhabahu iliyo katika lile ukoo, kwa sababu ya maagano iliyo katika ule ukoo, kwa sababu ya miungu iliyo katika ule ukoo. Maisha ambayo unaishi sasa ni dhihirisho ya ukoo wa kwako. Kama ukoo wa kwako ni wa Mungu au ni wa miungu ya shetani. Hali ile unapitia maisha yako, your life, inaonyesha msingi wa ukoo wa kwako Ni nini? Hii maneno tunastahili kuyalimia vizuri, kuyangalia kwa kina sana. Hivi ukoo una maana sana mpendwa. Ukoo una maana sana. Basi ni ishara gani unaweza angalia ujue kama mimi ukoo wa kwangu una laana, mwanzilishi alikuwa mbaya? Ya kwanza, ikiwa ukoo wa kwenu wa kwako watu huoleka hurudi nyumbani kwa sababu walikuwa wamekosa mtoto, au wewe ni mume waoa, wafukuza mke, waleta mwingine kwa sababu ulikuwa umekosa watoto. Akiingia yule mpya anapata watoto na unaenda unaleta yule mwingine. Jambo la pili ni ufukara. Hakuna mtu mmoja katika hiyo ukoo, jamii ile inaweza saidia mwingine. Mmerukiwa kabisa, mmekaa kuishiwa ishiwa, na huwa mmekosana sana na kufikiria kusikitia wengine mabaya, na sio hivyo, ni kukaa tu kwa sababu ya madhabahu mbaya. Mtu anakaa tu kisirani kisirani, ufukara mwingi sana. Jambo la tatu, inaweza kuwa umesoma sana, CV ni nzuri sana, anaenda anamaliza masomo, anaajiriwa, lakini anakaa kihasara hasara, kuishiwa, futwa, kaa hasara, ila ni ulevi au uzembe tu, hawezi akajisaidia. Uzito tu ni kama robot, hakuna kitu kinaingia kwake, hawezi akajisaidia hata kidogo. Hata kufanya kazi kidogo tu, kupata kama mboga 10 nini, hawezi. Ni kama robot tu, hawezi, amekaukiwa, mwili umekauka, hawezi akajipinda. Ishara ukoo ule mwanzilishi alianzisha na maagano ya kishetani. Jambo lingine ni deni, msururu wa deni, hata huelewi zinatoka zinaishia wapi. Jui deni nyingi sana, na mtu akikuangalia hivi umerarukiwa, hamna, una chochote, na deni uko nazo nyingi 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 sana. Kila wakati ujificha, huwezi ukatembea mchana, ni usiku wajificha, kona kona unajificha kwa sababu aibu, watu wanakudai wengi wengi sana. Ukakopa mkate, ukakopa soda, ukakopa sijui nini, kila kitu ambacho hakina maana unakopa. Ukiangalia mwisho mwisho pesa imerudikana, imekuwa deni kubwa sana. Deni ambayo huwezi ukahesabu uonyeshe ni nini umenunua. They don't have value. Debts with no value. Hiyo ingine ni kifo ya mapema, premature death. Unaona ule ukoo wanakufa tu, miaka haijaendelea. Enda kuzika mahali kabla hawajaandaa kabisa, nikataka kujua ni wapi ile kaburi iko, nikaenda nikakuta msalaba ingine tatu, kaangalia nikaona wote walikufa under 45. 45 alikuwa mzee sana. Kaangalia na yeye tulikuwa tunazika alikuwa pia 43. Hii kitu ikanigonga sana. Jumbe ambayo nilikuwa nimeandaa kuhubiri kageuza, katanguliwa na Roho Mtakatifu, nikachimbua sasa yale maneno. Na watu waliokuwa pale chakazi walitoroka kwa sababu ndio walikuwa wanaroga hii jamii, na walikuwa wamebeba mgomba na mandizi, mgomba ya mandizi. Jeneza ikiwekwa na wao warushe mgomba, Sijui maana hii inamaanisha nini katika kabila lao. I don't know, sijui. Lakini ni kichawi kichawi. Nikatembea sana. Wakatetemeka, wakatoroka, hata hiyo migomba nilikuwa naonyeshwa baadaye. Wakaenda wakahama. Premature death. Jambo lingine ni hili. A lot of labor without success. Unafanya kazi sana. Unafanya kazi sana ya ngumu. Na mwisho mwisho, baada ya mchana hamna chochote, baada ya wiki hamna chochote, baada ya mwezi hamna chochote, baada ya mwaka hamna chochote. Ukiambiwa leta chochote umefanyia kazi mwaka mzima, hamna chochote, hamna chochote. Fukara wa mwisho, hamna chochote, kwa sababu una operate under curse, laana ya ukoo. Maagano mbaya makushitikana yako. Huku pia jirani umuulize, je, nani mwanzilishi wa ukoo wa kwenu? Lazima uhusike. Vile umekaa hasara hasara, lazima uhusike, kwa sababu wewe ni wa ukoo ule, lazima ukajikomboe. Piga Yesu makofi, haleluya! Sema nyuma yangu, Baba, katika jina la Yesu, wakati umefika. Inua sauti, wakati umefika, lazima nikajikomboe kwa damu ya Yesu. Mimi sitakaa hasara hasara tena, najikomboa kwa damu ya Yesu kutoka roho ya madeni, kutoka roho ambayo ni ya magonjwa, kutoka roho ya kufutwa kazi, kutoka roho ambayo ni ya kisirani kisirani, katika jina la Yesu. Shakakataraba makwa kwa setereketeria roho vipo setekete rakwara bashatakana. Ukoo ambao mwanzilishi ana matendo mabaya, madhabahu yake ni mbaya, unaleta watu, unazaa watu washerati, malaya, jambazi, watu wa bunduki, wezi, magonjwa mingi ambayo hayaeleweki na daktari, hata katika modern science hawaeleweki. Lakini ukoo ambao umezalishwa na mtu founder ambaye amekaa ndani ya Mungu, utaona pale madaktari wanatokea, wahadhiri, mainjinia, walimu, yani inakuwa top cream katika society, ndio leaders wanakuwa ma MC, wanakuwa wajumbe, wanakuwa mawakili, majaji, hata maprezo wanatoka pale, sababu mahali ukoo umetoka kuna Mungu. Lazima tujikomboe, lazima tujikomboe wapendwa. Je, mchungaji, maneno hii ni mingi sana na yatutia hofu. Tutajikomboa namna gani? Kwa sababu alijenga ukoo wa kwako kupitia maagano. Lazima tuvunje yale maagano. Jirani yako, kujikomboa ni kuvunja maagano, na kuvunja maagano ni kuweka maagano na Mungu aliye hai. Je, ninaweza vunja maagano ambayo iliwekwa na babu na babu wa babu wa babu? Ndiyo, kwa sababu uko na DNA na damu ya wale watu. Hapo ndio entry point. Pia jirani yako, hapo ndio entry point. Umehusishwa kabisa kwa sababu uko na damu yao. Kwa hiyo ukiwa kuna kitu umerealize kiko katika jamii, ukoo wa kwako, ni wakati wako wa kujikomboa sana hii. Hebu sikia, maagano ndio inaanzisha, ndio inaanzia maagano. A covenant begins the clan, alafu maisha inafuata baadaye. Kwa hivyo ikiwa maagano ni mbaya, maisha ni mbaya.
Nataka usimame. Nataka ukasirike kabisa. Kuna jambo umesikia. Hujamaliza. Kuna jambo umesikia mbaya sana. Na ungependa kujikomboa. Nimekuambia kujikomboa, wewe ni mhusika kwa sababu kuna damu ya ukoo ule. Nataka uinue sauti. Tangue, uondoe, uvunje yale mambo ambayo ukoo kwako unaona ni mbaya. Inua sauti katika jina la Yesu. Repeketeketereketerebesheke. Vuja, vuja, tangua, tangua yale mambo mabaya ukoo kwako. Rekezeteketerekete. Hakuna kugojeka tena ovyo ovyo. Magonjwa ambayo daktari haelewi. Shalibarabarabarabara. Watu wanasoma, wanaajiriwa, wanafutwa kazi kiholela holela. Sheketeketeke. Madeni imezidi. Rakasatakana mazara barabashanda. Reprekezeterekezete. Ufukara, ufukara ambao ni mbaya. Kifo ya mapema. Rakasatakana masada. Itangwe, itangwe, tangwe, itangwe. Watu wanaoleka lazima wazae ili waolewe. Itangwe, itangwe. Rakosetereketere rabashanda. Shakarabashada kana masaya. Inua sauti ya Baba katika jina la Yesu. Inua sauti ya Baba katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu,
Nataka jioni alasiri ya leo kuvunja maagano mabaya kwa damu ya Yesu.
nataka kuja
Maagano mabaya yakaanzishwa na mwanzilisho wa ukoo wa kwangu.
maneno
Kuanzia leo navuja, navuja kwa damu ya Yesu, navuja kwa damu ya Yesu. Kuanzia siku ya leo naingia katika maagano na Yesu mwana wa Mungu. Agano, agano ambalo la ushindi, agano ambalo la wokovu, agano ambalo la uponyaji katika jina la Yesu. Piga Yesu makofi yanapokukaa chini katika jina la Yesu. Repekete. Katika Mwanzo 17 kwa haraka. Mwanzo 17 wapendwa. Maagano pia huingia kupitia jina. Covenants are made through name or names. Hebu tukasome Mwanzo 17. Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Abrahamu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litaitwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Piga Yesu makofi. Ili Mungu akukomboe kutoka majina mabaya ya ukoo wa kwako, lazima akubadilishie jina. Haleluya. Abrahamu alikuwa na uchache, alikuwa tasa, hana watoto, business zake haziendelei, mifugo yake haiendelei, maisha haiendelei vizuri. Alikuwa mtu alipimiwa maisha kifedha, kila kitu, furaha imepimwa, kwa sababu mtu ambaye hana watoto furaha imepimwa. Mungu akaangalia akasema, ndani ya Abrahamu naona nyota yake ni nyota ya kutii Mungu, ni nyota ya kupenda Mungu, ni nyota ambayo ni ya kubarikiwa, sio ya kukaa kihasara hasara, kuishiwa ishiwa, kisirani kisirani, malaana laana, kuteseka kuteseka. Lazima nimkomboe. Kuna mtu amekaa kihasara hasara miaka mingi, lakini Mungu wa Ibrahimu imefika wakati wake akukomboe, Akupatie jina mpya, ukaondoke katika kukaa kihasara hasara, katika kukaa kilaana laana, ukaondoke katika laana za ukoo wa kwako, ukaingia katika hali ya kubarikiwa kwa Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Pokea katika jina la Yesu. Siku ni leo, siku ni sasa. Sema Baba, katika jina la Yesu, naomba siku ya leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa namna ya rohoni, kwa namna ya rohoni, ukanitoe katika kabila zangu, kabila yangu, ukanitoe katika ukoo wangu, ukaniingize katika ukoo wa kubarikiwa, ukoo wa kuinuliwa, ukoo wa kuinuliwa, ukoo wa kubarikiwa katika jina la Yesu. Mungu akavunja roho ya utasa ndani ya Abrahamu kwa kumpatia jina tu, akamwita Ibrahimu. Maana yake baba wa wengi, baba wa wengi. Hutaitwa tena baba asiye na kitu. Hutaitwa tena baba fukara. Hutaitwa tena baba maskini. Hutaitwa tena baba mwenye kuokota okota maembe ambayo imeanguka barabarani apelekea watoto. Utaitwa baba ambaye ni mtajiri, baba ambaye asimamisha gari yake, baba ambaye ako na ploti, baba ambaye ako na shamba. Katika jina la Yesu, watoto wako hawatakula tena chakula cha kuokota okota, maembe ya kuokota okota, kila kitu ni kujaribu kutafuta tafuta. Mungu atakupanulia mipaka, atakupatia kufurikishiwa overflow katika jina la Yesu. Tunavunja leo roho ya utasa ya mahali ya kwako, ya ukoo wa kwako. Kuanzia leo wewe ni ubarikiwa, mikono, kazi ya mikono yako itakuwa itabarikiwa, utafanya kazi na pesa zako zitakufaidi katika jina la Yesu. Shamba lako litaleta mazao katika jina la Yesu. Watoto wako watakuwa watoto hitajika, watasoma, wataingia chuo kikuu, watapata kazi katika Kenya hii na duniani kote. Watahitajika bara Afrika, watahitajika bara Europa, watahitajika bara Amerika, watahitajika bara Asia katika jina la Yesu. Inua sauti, sema ni mimi. Inua sauti, sema ni mimi. Shalababa. Oripeshetekenemesete. Raposhalababo. What is in a name? A name brings that which it was destined to bring. Jina inaleta kile ambalo lilikusudiwa lilete. Katika majina mengi unasikia mtu anaitwa mwizi na ni jina amepewa na baba yake. Mwingine unasikia ameitwa nini ingine, mlevi, na amepewa na mama yake. Ukiangalia kuwafuata sana, unaona yule mtu mlevi hakika ni mlevi, anazaa walevi, kwa sababu ukoo, maagano iliachilia awe mlevi. Na isiwe hivyo kwako. Wakati umefika, tumepata ufahamu, tutatangua, tutarivazi haya maneno. The name brings the character of a person. Jina inaleta wewe ni nani, inaleta wewe ni nani, na hii inastahili kuangalia sana. Ndiposa unaona watu wengi hata wa Nigeria unasikia unajiita blessed. Ana majina mengine lakini anajibatiza anajiita blessed. Unasikia mwingine anajiita favor. Kwa sababu anataka kutangua, kuondoa lile jina la ukoo. Kwa sababu lile jina likiitwa kuna mapepo, madimoni inainuka. Kwa sababu jina lile ni la kuinua yale mapepo. Kwa mfano, mimi najua mtoto fulani akakataa kunyonya mama yake. Ikabidi mama atoe ile maziwa aiweke chini kwa hosi. Lakini mama mkwe akaitwa. Akakuja tu anaangalia mtoto na anamuita jina, sio ile walikusudia kumpatia, akampatia jina lingine, akamuuliza kwa nini unakataa kunyonya, na akamtemea mate kwa uso. Mtoto saa hiyo Ananyonya. Nataka kuniambia ni nini hiyo? Ananyonya. Na mama alikuwa matiti imefura, imekuwa redi kwa sababu ya uchungu na maziwa. Najua pia kuna mtoto alilia baada ya kuzaliwa, akalia sana siku nyingi, sio siku moja, mpaka madaktari wajaribu kumpatia maji na ile mishipa inatafutwa, hakuna. Mtoto mdogo hana mishipa hiyo ya kutokelezea. Mwisho mwisho tu brother yake aliye anayestahili kuwa mjomba, brother to the mother, akaja katika hosi, unajua, akampatia jina kwa urahisi tu, pengine akamuita tu, hebu tutumie jina moja tu, akamuita James. Hiyo tu, hakutumia nguvu. Akamwambia James, kwa nini unakataa kunyonya? Kwa sababu katika ukoo mwanzilishi jina ni Yakubu, ni James. Mtoto akanyonya na mambo ikaisha. Jina inabeba mambo. Jina lile liko na nguvu la kichawi. Ndio jina yako, jina iko na nguvu ya kichawi. Ile ililetwa na mjomba ilikuwa na nguvu ya kichawi. Mtoto akaamka. Nimeona wapendwa wa mama wenye kuzaa watoto walio hapa katika kanisa hili na wanaosikia leo. Mtoto wako akitoka hosi, ijapokuwa watakuja ili wafurahie, kabla hawajakuja kuwa na hekima, piga mchungaji wako simu, tafuta mchungaji anaelewa mambo ya ukombozi, mtoto aombewe, awekwe wakfu na kuziba na kuondoa na kung'oa hali yote ya madhabahu za ukoo na maagano za ukoo zivunjwe, uelekee nyumbani. Na hasa hata ukienda nyumbani, usikakubali kila mama au mwanaume achukue yule mtoto na kunenea maneno. Kataa. Kuwa hapo na usikakubali mtoto wako akanenewe maneno na kuombewa ombewa. Nguvu za kishetani hupitia na watu, inapitia na watu. Na yule mtoto yale mambo atapatiwa wakati ule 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 itamsumbua miaka yote. Oh, shali bari barabasha takarabasa. Mkono sema, Baba, katika jina la Yesu, natangaza jina langu, naitambua, napindua na reverse makusudio baya ya jina langu, naitangaza kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo, jina ambalo nilipewa na mama litakuwa kuleta faida kwangu mimi, italeta baraka kwangu mimi, haitaniletea kisirani. Naitangaza kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu sitapata mikosi, sitapata magonjwa, sitapata kisirani katika jina la Yesu. Shiriketeria barashadaka. Oh, rabababa. Taka tusimame. Kafanya declaration katika jina la Yesu. Shiribaka ya. Oh, rabo shikarababuria. Rabo shalala bara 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 bara. Robo shikarabazan. Repeke sete kereme sete kereme shantororobos. Taka ufungue nami katika Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 11a. Niliwaambia, niliitwa katika shamba moja, ilikuwa mti fulani ulikuwa umewekwa mafundo, na asubuhi nimeuona hapa nje mti ule ulikuwa umewekwa mafundo 39, na nataka tuvunje ule uchawi. Nasoma Kumbukumbu la Torati 18:11a. Wala mtu alogae kwa kupiga mafundo, wala mtu alogae kwa kupiga mafundo, mafundo.
Kuna uchawi wa mavundo, na katika hiyo shamba walikuwa wamelogwa na uchawi wa mavundo yao ilikuwa 39. Taka siku ya leo kwa damu ya Yesu, na mkono wako sema, kwa damu ya Yesu ninavunja uchawi wa mavuno katika maisha yangu, katika jamii yangu, katika ukoo kwangu, katika jina la Yesu. Nataka ukasirike, uvunje uchawi wa mavuno katika jina la Yesu, katika jamii yangu. Vunjika, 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 shomeka, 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 shomeka. Ora baba baba reke kete kete reke teke makwara kada kada bara bashara repo kesere kesere besheke randa karabasi karabasado riamado repeshekelele. Hebu rudia nyuma yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu navunja laana ya madeni katika maisha yangu, katika ukoo wangu, maagano ya deni katika ukoo wangu ninavunja leo, navunja leo, navunja leo, navunja leo, navunja leo katika jina la Yesu. Omba sasa, vunja, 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 vunja rakasata karabasana, laana, maagano ya deni katika ukoo wako, maagano ya deni katika ukoo wako, vunjika, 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 shomeka, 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 shomeka katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu, inua, kwa damu ya Yesu navunja maagano ya kifo ya mapema katika ukoo kwangu kuanzia leo. Vunjika, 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 natangua, tangua, natangua, tangua, tangua maagano yote, maagano yote kwa damu ya Yesu. Shomeka, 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 shomeka katika jina la Yesu. Vunja sasa maagano ya kifo ya mapema katika ukoo wako, vunja, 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 vunja. Kasirika, inua sauti. Reke, ke, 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 ke. Rapa, pa, pa, rada, kana, masai. Nariba, nakwara, nakwara, shikara, ka, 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 ka. Raka, ka, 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 raba, yandoro, robo, sere. Makore, tekere, repo, kete, kere, kete. Ah, rende, kere, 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 de. Rapokete, rapokete, riamano, repo, zepo, repo, rando, kayando, rapenderekete, kere, kora, karabayana, na kwa, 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 sepere, kete, dereke. Ay, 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 ay. Kwa damu ya Yesu, inua sauti, kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu,
Ngoja kwanza, shika kitovu chako, shika kitovu chako. Wewe unajua kitovu linapokuwa. Kwa damu ya Yesu, nakataa kitovu changu kuunganishwa na wachawi wa ukoo kwa damu kwa ukoo kwetu.
kwa damu ya Yesu, nakataa kitovu changu kuunganishwa
Nakataa kitovu changu kuunganishwa na uchawi wa ukoo kwetu katika jina la Yesu.
nakataa
Vunjika, vunja, vunja uchawi wa kitovu, vunja uchawi wako kitovu, usikaunganishwe na kitovu chako. Uchawi wa ukoo usikaunganishwe na kitovu chako. Vunja, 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 vunja. Ah, shanda kada baraka sana, shanda kada baraka sana, shanda kada baraka shanda kada ba. Oh, repo kotere bekese, akara bara bara ba, repekese rebekese rebeke. Yandororobosika. Waliosikia, tunao kati yetu waliobadilishiwa nyota yao kwa namna ya kichawi kichawi. Leo nataka tukaombe. Sema, kwa damu ya Yesu, walionibadilishia nyota yangu, nyota ya ushindi, nyota ya kuinuliwa, wakanibadilishia, wakaniletea nyota ambayo ni ya kukaa kichawi kichawi, nyota ya ufukara, nyota ya magonjwa.
Kwa damu ya Yesu, walionibadilishia nyota yangu, nyota ya ushindi, nyota ya kuinuliwa, wakanibadilishia,
Leo navuja, navuja, navuja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Shomeka, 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 shomeka katika jina la Yesu. Hebu vunja sasa, vunja sasa katika jina la Yesu. Repeketekeleleke, vunja, vunja, makorebesele, makwara parinakasai, makorepeketekelelekese, makwara darabasha, rerekete.
Kwa haraka sana hizo malaana za ukoo wa kwenu, kimbia kwa haraka sana. Shakadabarabara, wale watafika tu nitasema basi tutawafungia kwa sababu unakaa tu kizubazubaa. Shika rabarabaraba nakaya, peana huyo mtoto, peana huyo mtoto. Shika rabarabaraba sado kederebeke sete na ibori ya riboso boshaiba akosereketeria riboso. Karibia, karibia katika madhabahu, ripa kayana mpaka upande huu, rekesende rekese. Unastahili kuabudiwa. Inua mikono yako juu, jisalimishe kwa Bwana. Reposerebeketeria robashe narababuri barababosha.
Kuabudiwa, unastahili,
Yeah, makosere raborabashaka yaraba.
unastahili kuabudiwa,
Unastahili,
Bwana wa mabwana,
unastahili kuabudiwa.
unastahili, unastahili.
Ropo shereketerebe. Navunja laana za ukoo kwa kutoa mafuta haya. Navunja laana za ukoo, navunja laana za ukoo, navunja laana za ukoo. Shalabarabarabara. Navunja laana za ukoo, laana za ukoo, laana za ukoo, navunja laana za ukoo. Baba, tunakushukuru alasiri ya leo. Hawa wapendwa ambao wamejitokelezea katika madhabahu ya neema, naomba kuanzia siku ya leo maroho yote na maagano ya ukoo vunjika, vunjika, maagano ya ulevi vunjika, usherati, premature death vunjika, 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 ufukara, madeni vunjika, vunjika, vunjika. Naweka huru kwa damu ya Yesu, naweka huru kwa damu ya Yesu, naweka huru kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, naweka huru kwa damu ya Yesu. Oh, rapo sherekeara. Piga Yesu makofi, rudi kwa kiti chako. Unastahili,
Unastahili kuabudiwa, unastahili hakuna kama wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili
unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili
Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe kama wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili unastahili kuabudiwa,